غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك.
Na upande wa pili Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa naona mambo yako shwari.
Naam Sheikh, naona kuna mada ambayo umetuandalia hii leo kuhusiana na mwongozo wa ndoa. Mbona hii mada hii?
Mada hii kwanza, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mada hii ilizaliwa juzi
Naam.
kwenye kipindi kile tulichokifanya ghafla cha nini baada ya Ramadhan,
Naam.
na kilitokana na simu ya moja katika wasikilizaji wetu ambaye alikuwa na hilo ombi, na hakika hii leo ni mukaddima tu kugusagusa kuangalia ni mambo mangapi ambayo yanahusiana na hii topic. Kwa hivyo kipindi chenyewe bado sana, bado sana.
Naam.
Leo ni tuseme ni ndio maandalizi tu yanaanza, kwa sababu ukizungumzia neno ndoa, ndoa ndio maisha
Maandalizi. Yeah. Naam.
na ni safari ndefu, na hatuwezi kuzungumza mazuri yake kabla hatujaangalia kasoro zilizoko kwa sasa. Kwa hivyo juzi tulizungumzia kuhusu mahari, na ilikuwa ni swali na tukalipatia mstari mmoja tu wajibu, lakini kuna mengi kuhusiana na ndoa, kwa sababu labda tuingie tu moja kwa moja katika kipindi kwenye utangulizi, halafu mengine yatajipanga, mengine yatafuatia.
Naam. Tafadhali. Tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmadullah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi. Allahumma faqihna fi dinika. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi msikilizaji, tukiwa katika hiyo ambayo Muhammad Kombo aliita neema juu ya neema, imebahatika kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwamba leo tuzungumzie masala ya ndoa, kwa sababu katika ndoa ndio kuna mahari, na ndoa ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni katika mambo ambayo ni muhimu kwenye maisha ya jamii. Jamii huelekea vizuri na ikafaulu ikapata ufanisi mkubwa ikiwa ndoa zitakuwa zimejengwa juu ya misingi ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kumefumka kwa kitambo, si cha siku nyingi, si cha miaka mingi, kumefumka itikadi na mipango mingi ambayo inahusiana na ndoa ambayo si ya kidini, si iliyofunzwa na Mwenyezi Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa watu wameishika, bali iliingia pia katika kuzifanya sheria zinazohusiana na ndoa kutofuatwa. Kwa hivyo mwanzo kabisa, kabla ya kila kitu, ni kwamba ndoa ni ibada, na ni ibada ambayo kama ibada zingine ina utaratibu wake, ina shuruti zake, ina ahkam zake, na kila kinachohusiana na maisha ya ndoa kimedhibitiwa kikamilifu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Katika mafunzo tunaona kwamba ndoa ni miongoni mwa zile ibada ambazo ni ibada tamu na rahisi sana, lakini watu wenyewe ndio wakazifanya zikaonekana kuwa ngumu kwa vitu vingi tu ambavyo watu wamejiwekea wakavipanda mpaka vikamea. Mfano mfupi, sheria imezungumzia kuhusu ndoa. Kwa mfano tu, kama katika aya 32 ya Surah An-Nur, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli inna Allaha wasi'un alim. Hii aya inatoa muongozo mzuri tu, tena kwa njia iliyokuwa ya wepesi, kwamba waozeni. Ayama ni jamu aim, yani ni wingi wa tuseme bachelor kwa lugha ambayo imezoeleka. Yani waozwe, wapewe wake wale ambao wanaishi bila ya wanawake. Mwenyezi Mungu anasema hao waozwe, wapatiwe wanawake. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, na waliowema katika vijakazi wenu na katika vijana wenu ambao hawana wake. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, ikiwa japo wakiwa ni mafukara, Mwenyezi Mungu atawatosheleza kwa fadhila zake. Sasa huwa vipi kwamba watu wapate dhiki katika masala ya ndoa? Ni kwa sababu kuna vitu hukoseka, watu wakafuata mipango yao wakawacha mipango ya Mwenyezi Mungu. Juzi tulizungumzia tu swala fupi kuhusu mambo ya mahari, na katika mahari tulizungumzia kuhusu deni la mahari. Deni la mahari ndio mada ambayo tulizungumza juzi, lakini ni zaidi ya hivyo. Kwanza, mahari ni nini? Kuna ufahamu tofauti tofauti kuhusu mambo na mahari, kama vile kulivyo na ufahamu tofauti kuhusu mambo na nikaha. Mtu asipoelewa maana ya mahari huenda akaharibu vitu vingi vinavyozunguka mahari. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa ya 44, Suratu Nisa aya 44, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni zawadi. Yani mchukulie kwa yale mahari ni zawadi. Sasa hii ni aya imestate hivyo, ulama wameizungumzia aya hii wakaitafsiri, ikachambuliwa. Mahari ikawa ndio imeshikilia nafasi ya wepesi au uzito wa ndoa. Watu waliofahamu maana ya mahari walifanya harusi zao zikawa ni nzuri, za kupendeza, very simple, za kueleweka na za kudumu. Lakini ambao hawakufahamu maana ya mahari walipanda mambo mengi katika kigezo hiki kimoja. Kuna wale waliofikiria kwamba mahari ni kwamba watu waweze kulipa au kulipwa gharama zao. Mtu anachukulia kwamba mimi mtoto wangu nimemsomesha kutoka chekechea, nikamlipia karo, nilinunua uniform. Sasa anachukulia kwamba mahari ni pesa ambazo analipwa pesa zake, analipwa fidia kwa kazi aliyoifanya ya malezi ya yule mtoto. Lakini hapa Mwenyezi Mungu alisema hiyo mahari ni zawadi kwa yule anayeolewa. Sasa iwe ni milioni, iwe ni malaki, iwe ni maalfu, mtu anatakiwa awe analipa, anatoa kama zawadi kudhihirisha furaha iliyoko kwenye moyo wake kwa kumpokea mwenzake ambaye ndio chaguo lake kwenye maisha yaliyosalia ya umri wake. Sasa kinachotokea baada ya watu kupuza ufahamu wa hii aya ni nini? Kinachotokea baada ya kuipuza hii aya ni wazazi wa upande wa msichana wakae chini baada ya kuwa mtu amekuja kuja kuposa msichana wao, wao watakaa chini waanze kupiga makadirio, wanapanga budget ya hiyo harusi. Ukiangalia vile vitu ambavyo vinawekwa katika hiyo budget, mbali na maandalizi ya halali ya sunna ya walima, kutakuwa na mambo mengi mengine ambayo hayako katika mipango, yaani ni mambo ya ziada ya watu kujiwekea. Kwingine kuna maandalizi ya bagi, ambalo bag la nguo za bibi harusi. Tuseme ni vitu ambavyo si vibaya, lakini hivi ni vitu ambavyo ni majukumu ya yule mume anayeoa. Alafu watu waweke chini mambo ya furniture, waweke chini mambo ya mama bibi harusi, waweke chini mahitajio ya baba ya bibi harusi, waweke chini matumizi ya mashangazi na kadhalika. Sasa cost ya harusi inakuwa tayari imeshakuwa juu. Halafu kumbe kuna mahari ambayo huyu mume mtarajiwa na mke mtarajiwa ambayo wamekubaliana. Sasa yale yanakuwa ni ya akiba ya baadaye, lakini kwanza watu wanaangalia hii gharama ya vile vitu ambavyo vimetajwa kuwa vinahitajika wakati wa harusi. So huu ni mfano ambao tumezungumza, pia ni mfano kwamba watu wamewacha ile mikakati ya kisheria, pesa zile ambazo pengine zingetosha kununuliwa chakula cha kutosha cha kukaribisha wageni, chakula cha walima, na watu wakaja wakashuhudia nikaha ikafanywa, wakala vizuri, wakafurahi. Hiyo gharama hiyo inakuwa sasa inakuwa doubled, inaongezewa, inaongezwa, inakuwa maradufu. Lakini ukiangalia ibada yenyewe ndoa nikah ni very simple. Kwanza inaanzia mbali, inaanzia mume kumchagulia mtoto wake mama wa kumlea Kiislamu. Yaani mzazi kufikiria vile ambavyo kijana wake atapata msichana ambaye atakuwa mzuri kimalezi, kitabia, ambaye atakuja kulea mjukuu wao katika hali inayopendeza. Ndio pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona binti yake Fatma na wote katika mabinti zake alikuwa akiwachagulia, mama, onaje nikuozeshe mtu fulani. Yaani huyu ni mzazi wa kiume anamtamania binti yake kupata mume ambaye ni chaguo lake huyu baba, kwa sababu ya tabia alizoziona kwa yule kijana na dini alivyoshikana nayo na upole na generally mambo ambayo yatakuwa ni ya kuridhisha. Sasa mzazi ambaye anajali anamchagulia binti yake mahali atakapokwenda kutuliza moyo wake. Kinyume chake ni kwamba mzazi mwingine atafikiria vile ambavyo mtoto wake atapata kijana ambaye ana mali, pesa nyingi, kuna magari na nini, na kwamba pia yeye atakuwa haja zake zimetekelezwa, zimetimizwa. Yaani mama wa bibi harusi angependa kwamba msichana wake apate mtu ambaye anazo kiasi cha kuwa hata yeye akiwa na matatizo yake yatatatuliwa pale. Sasa priority hakuipatia dini, bali priority amepatia desires, matamanio ya moyo wake. Haya ni baadhi tu katika makosa ambayo huwa yanafanyika. Kitu chingine ambacho pia hakizingatiwi, mambo mengine mengi watu husoma, mtu anasoma mpaka driving, anakwenda kujifundisha namna ya kupeleka gari. Gari yenyewe hana pengine, lakini analipa pesa, anakwenda kujifundisha gari. Katika mambo ya dini watu wengi wanapuzilia, hawana nafasi na kusoma Uislamu. Ndio unaona hata juzi ndani ya mwezi wa Ramadhani kulikuwa na maswali mengi kuhusiana na ibada ya saum, na Ramadhani iliyopita na ile nyingine huko nyuma na ile nyingine na itakayokuja pia na zingine zitakazokuja kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Watu watakuwa kila Ramadhani maswali yale yale. Sasa na ustadhi, mimi nikifanya hivi nimefungua, saumu yangu imeharibika. Na mwaka ujao pia tauliza hivyo hivyo, na mwaka ule mwingine. Masala haya ya haji ni hivyo hivyo. Masala mengi, mengi ya kiibada ibada Muislamu hana time nayo, mpaka masala yanayohusiana na ndoa, na ndio ndoa ndio maisha yetu sisi. Tunaona vurugu nyingi zinatokea katika majumba yetu kwa sababu watu hawana ufahamu halisi kuhusiana na maisha ya ndoa. Msichana wa Kiislamu hajajua yeye ni nani atakapoingia katika maisha ya ndoa, na kijana mwenyewe Muislamu pia hajajua kwa nini anatakana kuoa. Mwingine ataoa kwa sababu fulani ameoa. Unajua mimi generation yangu, unajua watu wote wale niliocheza nao wameoa, mimi ndio bado sijaoa. Kwa hivyo anaoa kwa sababu wenzake wameoa. Msichana yuko kwao ananungunika, anahuzunika. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wasichana wa rika yake wote wameolewa. But ni nini hasa ndoa yenyewe na ni nini hasa maisha ya ndoa? Hakuna ufahamu kuhusiana na hayo. Ndio unaona watu wamefikia kiwango cha kuhuzunisha kwamba kuna afisi za makadhi, kuna afisi za mashehe na maimamu, lakini matumizi ya ofisi hizo yanakuwa ni haba. Nasikitika pia kukumbuka kwamba kuna sauti ya kadhi Sheikh Suqyani akizungumzia kuhusu baadhi ya afisi za makadhi kufungwa kwa sababu ya kukosekana matumizi. Kadhi anakwenda ofisini, anakaa mpaka lunch inafika, anatoka, anakwenda lunch, anakwenda dhuhuri, anarudi. Yaani watu hawako aware kuhusu utendakazi wa ofisi kama hizi. Mbali na hayo, bado matalaka yanatokea na migongano ya kindoa inatokea. Tunao dada zetu ambao wanafikwa na masaibu kwa sababu ya kuharibikiwa kwa ndoa zao na hawana mahali pa kwenda, wako mitaani. Kwa nini hawana mahali pa kwenda? Kwa sababu haimo kwenye mawazo yetu sisi kwamba hizi ofisi ziko kwa sababu ya kutuhudumia sisi. Mtu anaacha mke wake hivi tu, pack and go, ambapo Qur'an aya zimejaza kuonesha mpaka utaratibu wa kuacha mke, utaratibu wa talaka upo katika Qur'an. Hawa wenzetu wao huenda mbio mpaka mtu atafute wakili wa hali ya juu ende akafile divorce, na hii ni process ina na counseling na mambo mengi, si kama hii yetu, mpaka kufikia kwamba imekuwa confirmed kwamba sasa wanaweza kuachana kama mke na mume. Zingine zinachukua mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Lakini sisi yetu very simple, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi wazi katika Qur'an. Lakini Hiyo hakuna nafasi ya kuiangalia. Sasa sisi mtu akienda kwa shekhe amekwenda kwa sababu ya kuuliza swali kwa sababu ya kitu kilichofanyika kwa wakati huo, na akipata hiyo jawabu yake ni ya kutatua hicho kitu, lakini hata mwenzake kikimfika the same, huyu aliyetatuliwa shida hiyo kwa aya aliyopewa hiyo aya pia atakuwa ameisahau, na hiyo scenario yenyewe pia ameisahau. Mimi kweli mimi pia nilifika katika mambo kama haya na nikaenda kwa shekhe fulani, lakini hata sikumbuki aliniambiaje, kwa sababu yeye alikuwa yataka huo utatuzi kwa wakati huo. So hii hatuwezi kuiita kuwa ni ignorance ama ni kwamba sisi wenyewe ndio tumeondoa baadhi ya masala ya kisheria very sensitive, masala ambayo ni sensitive tukayaondoa katika utaratibu ambao unastahiki, tukaupuzilia, tukafuata vitu vyetu wenyewe tu vya kichwani. Ndio unaona jamii nyingi hasa upande sehemu za pwani kule, watu wameunda mpaka groups. Mtu anaoa kunakuwa na group ya WhatsApp. Tunachoangalia sana ni kwamba wajua, tukimchangia pesa nyingi ndio harusi itafana zaidi. Lakini ukiangalia kule kufana kwa hiyo harusi ni vitu vingi vya kiviraka viraka, mambo ya vituko vituko ndio yanapangiwa, yakiwekewa gharama tu kubwa tu for nothing. Sasa watu wametumia 300,000 400,000 katika kutayarisha harusi ya kijana wao pale mtaani, lakini hizo 300,000 400,000 zote zimeingia katika mapishi, zimeingia katika kushona sare, wanawake madera, wanaume kanzu na kaunda fulani za kimaajabu maajabu, na mambo ya maua na nini, na kupanga safu na ngoma za yani hivi. Sasa haya maisha haya, tutamaliza ndoa yetu tujipige mpunga na picha, mara bwana harusi abebe bibi harusi, mara watu waende zao hall, pesa nyingi tu, halafu huyu mtu hakulipa mahari. Mambo ya kuchekesha haya. Pengine mahari ilikuwa shilingi 20,000. Mwanamke ni mcha Mungu mwenyewe amesema yeye hataki vitu vingi. Mahari yako pesa ngapi? Shilingi 30,000. Watu wamekwenda kuharibu 500,000, milioni na kadhalika, na matransport na gari za kupambwa maua na nini na zefa, watu wa vitu ambavyo ukiviangalia ndio sivyo vitu vya haramu, lakini ni vitu si necessary kuliko yale mahari na kuliko walima. Ingefanyika vizuri harusi, watu wakatimiza sheria. Bwana, wataka kuoa, una mahari? Sina, wacha tukuchangie mahari. Kuna walima? Hatuna, wacha tuchangie walima. Mambo mengine yale ambayo hufanyika ingawaje si ya haramu na yanaweza kufanyika, kwa mfano zawadi ya mamake bibi harusi, zawadi ya babake bwana harusi, kupeana zawadi iko katika Uislamu. Hii harusi ingekuwa very simple na nzuri ya kupendeza. Kama pesa tunazo za kuoneshana, ni kuwachangia hawa bwana harusi na bibi harusi pesa za kuanzia maisha. Kwa hivyo ndio sababu nikasema kwamba hii leo twanusanusa tu zile sehemu ambazo zitakuja kuzungumziwa katika vipindi vyenyewe. Kitu cha pili, kitu cha tatu sasa tuko katika kitu cha tatu. Lau huyu mume angekuwa yuwajua maisha ya ndoa anayokwenda kabiliana nayo na yale malezi, na kwamba huyu mke ni amana kwake, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angeyajua mapema, angejipanga vizuri. Lakini sasa ukiangalia ule utaratibu wa mipango ile hakuna, wamekutana tu huko, pengine ni supermarket, amwangalia binti mzuri mashallah.
Siku hizi cha msingi ni kupeana namba. Asalamu alaykum. Salam. Namba yako tafadhali. Na huyu naye yuko sokoni, kwa hivyo hapo hapo amepeana namba. Sasa mambo yanaanza hapa. Kumbe huyu mume ni mtu savings zake ndo hizo. Sasa watapanga mambo ya chips, itakuwa ni chips kila weekend, watu wanakutana wanakula chips. Kwa hivyo wiki nzima huyu bwana yatafuta pesa za Jumapili watu kwenda kula chips. Sasa hii budget hii ni tofauti kabisa na ile the real budget ambayo yeye anatakana ifanyie kazi kwa sababu ya maisha yao. Huyu maskini ya Mungu yeye waona yule bwana na pesa, kwa sababu kila wiki anakula chips, anakula samaki, wanakwenda outing. Na habari hizi huyu msichana anashare na mamake. Huyu mzee yeye maskini ya Mungu yeye yuko shughuli zake. Fulani yuko wapi? Amekwenda out na rafiki yake. Haulizi ni rafiki nani huyu. Huyu msichana maskini ya Mungu yuona kwamba huyu yanijali sana. Yafanya hii judgment kwa sababu ya chips na samaki, kwa sababu ya ice cream. Anafanya judgment kubwa ambayo itayagharimu maisha yake. Wakati huyu bwana sasa harusi ishafanyika. Sasa huyu mtu uko naye kila siku. Pale ulikuwa unamdanganya Jumamosi na Jumapili. Sasa uko naye huyu kila siku utakuwa naye. Sasa yakaa ile budget ya Jumapili peke yake yakatika ile, kwa sababu imeingia chungu cha kila siku, kila siku yaingia chunguni pale. Pesa za sabuni, pesa za yani vijigharama vidogo vidogo vya kila siku ambavyo ni haki yake huyu mwanamke, na sheria inakwambia kwamba ni haki yake. So hapa sasa tume create uwanja mwingine wa harusi nyingi ambazo huwa hazidumu, kwa sababu ni harusi zilizojengwa katika ile inaitwa coated gold. Yani bwana harusi tulikuwa tumemfunika dhahabu, lakini pale ndani kumbe si dhahabu, yeye mwenyewe si dhahabu, lakini tumemfunika, tumempamba kwenye dhahabu, akaonekana yu jali, so caring, eh? Anagharamika. Kisha anasema unajua bwana, machezo gharama. End of the day, bibi harusi ameingia katika mikono ambayo hakujua maskini. Ndio anakwenda kushtukia kwamba sasa kumbe hii ni nyumba ambayo ina kasoro nyingi, manake amekaa naye sasa yule mtu. Ile ile wiki ya kwanza yatosha mtu kusoma kila kitu kwamba kumbe huyu bwana hana pesa ile, kwa sababu ilikuwa ni pesa za kutafutwa weekly. Anajinyima huyu bwana katikati ya wiki. Lakini ingekuwa imejengwa juu ya ukweli, bwana tutaoana, lakini mimi mwenzako bwana, mimi sina kibarua, mimi kazi yangu ni biashara fulani, mimi nauza sweets kule barabarani town, mimi nakupenda kweli, lakini mimi kazi yangu mimi nauza njugu, vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia mzee ambaye anatafutia usalama wa ndoa ya mwana wake, kama ni wa kiume ama ni wa kike, huwa yuwajali, anatakana awe mwanzo mwanzo anampa tips kijana wake kuhusu jinsi ya kuchagua mji mzuri ambao atapata ndoa ya kudumu. Nampa tips. Mimi si lazima nimwambie kijana wangu kwanza, mimi bwana nataka unamwona yule Muhammad Kombo rafiki yangu, binti yake, mimi nataka uoe binti yake. Huyu ni direct hivyo, kwa sababu yeye naye pia ana choices. Kwa hivyo ni kumpa sifa za bwana ambaye unamjua, ambaye malezi yake yatakuwa ni thabit, ni imara. Mzee mwenzako ambaye ana heshima, Na kosa kosa kabisa ilifikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Fatima kwamba mimi nitakupeana kwa Ali bin Abi Talib. Ukiangalia kauli hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata kando yake kuna statements nyingi sana za kuburudisha, za kufurahisha kwamba ilifikiaje mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua Ali bin Abi Talib. Mbali na kuwa Ali bin Abi Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni abnaul a'mam, yani ni tusemaje, ni binamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa Abdullahi na Ali bin Abi Talib ni Ali bin Abi Talib ni Abi Talib na Abdullahi ni tumbo moja ya baba na mama. Kwa hivyo hawa ni cousins, first cousins, Muhammad na Saidina Ali. Lakini hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhika kwamba huyu Fatma wake huyu amwozeshe kwa Ali bin Abi Talib. Sasa kuna vitu kama hivi vingi tu ambavyo vilikuwa vikifanyika kwamba baba anachukua role kubwa katika kuhakikisha kwamba kijana wake ama binti yake amepata nafasi nzuri, ameolewa katika boma iliyokuwa nzuri kiadabu na kadhalika. Itabidi tukaze mwendo hapa kwa sababu wakati unaanza kutupa mkono. Sasa hizi kasoro kasoro nyingi ambazo tutazishuhudia katika maisha ya ndoa zetu hazitoki karibu, waweza toka mbali kule. Ndoa nyingi sana zinavunjika kiholela holela tu. Nini? Kwa sababu foundation haikuwa nzuri, haikuwa strong. Tunajenga nyumba za ghorofa katika foundation ya nyumba za matope. Sasa afadhali tungekuwa hiyo foundation tunaichimba, tunaifanya inakuwa imara, tunaleta wahandisi waliokuwa wazuri, waliobobea kututengenezea foundations zilizokuwa madhubuti. Na sasa hivi mambo yamekuwa rahisi, maisha yamekuwa rahisi, elimu imejaa hata katika mitandao. Unaweza kukisoma kitabu cha Sheikh ambaye amezungumzia, ameangazia masala kwa uwazi. Juzi juzi ndio nimemaliza kukisoma kitabu kinachohusiana na ndoa chaitwa Hazina Kuu. Hazina Kuu ni kitabu ambacho kwa Kiswahili ni kwamba hakikubakisha kuhusu masala ya ndoa, tangu kuchagua mke mpaka sifa za mume, mpaka mambo na mahari, mpaka mambo na talaka. Leo hii talaka imekuwa kichaa kikubwa sana, kisunzi ambacho hakina dawa. Masala yanayohusiana na talaka, watu wanaachana kimaajabu maajabu. Sasa mtu anaoa kama kuonja, yani ameoa leo tena, hata mtu hawezi kuja, kuna mtu hawezi hata kujali kwamba amemuoa mwanamke, mwanamke amepata mimba tu, hata hajajifungua, na kwake si lolote si lolote kumwacha, kwa sababu wajua si vibaya kumpa mwanamke talaka, ndio, lakini kuna njia zake, kuna sheria ambayo inalinda haki ya talaka. Ile talaka yenyewe pia ina haki zake ambazo lazima zitekelezwe. Kesi kufanywa pia zafanywa kihivi hivi. Qur'ani pale inatufunza namna ya kufanya kesi zetu. Pamoja na Qur'ani inamkanya mwanamke pia kuropoka, kuzungumza zungumza mambo mabaya yanayofanyika kwa nyumba yake, kuyazungumza kiholela holela kila mahali. Sasa inakuwa kambe anamwaibisha, anamtoa nguo mume wake. Kuna sehemu za kupelekwa ile maneno. Mwenyezi Mungu anasema fad'u hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, aitwe mzee wa busara kutoka kwa watu wa mume na mzee wa busara kutoka kwa watu wa mke, kuja kusikiliza haya malilio. Mwanamume amejaribu kung'ang'ana, amefight for ndoa yake, amefika kiwango cha kuwa Hapa ni ngumu sasa. Mungu anamwambia ita mtu wa busara, mzee na heshima zake, watu wako, na uite mtu wa busara, mzee na heshima zake, wa watu wa mkeo, wakae chini. Hutokea pia mamake bibi harusi akafanya vile anavyotaka kuhusiana na ndoa ya binti yake. Pia hutokea babake au babake bwana harusi au mamake bwana harusi wakawa wana sei kubwa kuhusiana na ndoa ya binti yao. Kijana kaachana na mke wake hali ya kuwa wanapendana, lakini unajua wazazi wakishaingilia, hata hii radhi pia iko na mipaka yake. Sasa wazazi wakishaingilia, inakuwa ile ndoa haina budi, kama ikuvunjika itavunjika tu, kwa sababu wazazi wameingilia. Kijana sasa hawezi kumpinga babake, hawezi kumpinga mamake, na msichana wanapendana mpaka kijana anaweza kusema mimi mke wangu hana shida na mimi, lakini watu wake. Kijana naye pia anaweza kuonekana hivyo. Msichana anasema mimi na mume wangu hatuna matatizo, lakini mama yake, mimi nilitoka ile nyumba kwa sababu ya mama yake. Sasa hivi ni vitu ambavyo kasoro hizi ni kasoro ambazo Quran iliziaddress tena kikamilifu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na maisha yenyewe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameaddress hizi issues ambazo saa hizi ndizo zinakorofisha nyumba zetu ajabu. Hakuna utulivu katika nyumba zetu. Kwa hivyo topic hii ni topic muhimu tena very serious, na tukumbuke kwamba kutokuwa imara nyumba zetu ndio kumechangia sana umma kufedheheka, umma kuingia katika matatizo mengi ya kijamii. Watoto wengi wakawa wanalelewa na wazazi wasiokuwa wazazi wao, kwa sababu msichana ameolewa akiwa mdogo, halafu amepata mtoto, halafu wamekorofishana na huyu mume, na pengine ni kwa sababu kuingia kwa mambo yasiyokuwa ya kidini katika hiyo ndoa ndio yamechangia hiyo ndoa kuharibika. Sasa msichana anatoka na mtoto wake, anakwenda anarudi naye nyumbani kwake. Nadra sana msichana kuacha mtoto wake nyuma, anatoka naye. Huyu bwana baada ya muda, pengine hata muda mfupi, ameoa mwanamke mwingine, na pengine afanyike the same. Huyu msichana mahali amerudi nyumbani, amekaa pale na babake na mama yake, kunatokea tena kijana mwingine ambaye anadhihirisha mapenzi na kujali, anakuja anamposa yule msichana, anamuoa. Lakini unanioa, lakini bwana ujue mimi niko na mtoto, na mtoto mimi siwezi kumwachia mamangu, mamangu amekuwa mtu mzima, sijui nini. Haina neno, mimi nitamchukua. Kijana yule anatwikwa jukumu la kwenda kumlea huyu, na huyu ana babake. Sasa haya mambo niseme, badala ya vile sisi tunavyojivunia hapa kwamba ni neema juu ya neema, hasa pale kuna kuwa ni kero juu ya kero. Kero juu ya kero vipi? Yule amekuja na mtoto wake hapa, analelewa na huyu, anakuwa ni babake wa kambo. Sasa huyu baba wa kambo atakachomfanyia yule mtoto wa mke wake, kama ni kizuri, huyu mwanamke ata appreciate. Lakini hata kama ni cha kumwadibu na yuko katika haki yule bwana, lazima amnyooshe huyu awe mtu mzuri. Yule msichana ataona huyu ananitesea mtoto wangu, huyu hampendi huyu mtoto wangu. Sasa environment ambayo huyu mtoto atakuwa anaishi ni environment ambayo iko confused. Anaona mamangu hapa kama si mamangu, huyu jamaa angeni. Sasa hata kama alikuwa anarekebishwa, na hapa kurekebishwa simaanishi kupigwa. Labda mbona unafanya hivi bwana, usifanye hivyo. Mbona unaharibu carpet hiyo? Swala dogo hilo. Usiharibu hiyo carpet. Ni haki kumfundisha mtoto kuchunga vitu vya nyumbani. Lakini mwanamke kwenye moyo wake sasa, huyu amuonea huyu mtoto. Sasa hasemi, lakini amenywea katika moyo wake, anaona mtoto wake Ananyanyaswa. Na pengine huyu bwana naye alikuwa amezaa na mwanamke mwingine akampa talaka, yule mwanamke kule akapata ushindi kwamba mtoto wake lazima aje huku, hasatan kama huyu bwana ana uwezo. Amepelekwa kotini kwa kadhi pengine ama koti nyingine, ikabidi lazima msimamie mtoto, ni ikawa njia karibu niishi naye. Kwa hiyo pale kuna watoto wawili, mmoja ni wa huyu mwanamke na mume mwingine, na mwingine ni wa huyu mwanamume na mke mwingine. Sasa hawa watoto hawa inakuwa sasa kero. Kwa hivyo matatizo ambayo sisi mara nyingi jamii zinapitia, matatizo ya kindoa ni matatizo most of the time ni chaguo letu sisi, tunachagua kudumu katika haya matatizo kwa sababu ya uvivu wa kufuatilia elimu kuhusiana na masuala ya ndoa. Most of the time twaoana na hatujuani, twakutana kwenye mitandao. Mwanamume amelelewa mtaa fulani na msichana naye amelelewa mtaa fulani, wamekutana, wameonana tu, ima ni katika masomo, ni katika social media, ni katika hivyo tu, wameonana na wakapendana, wakazungumza hivyo hivyo tu juu juu, mpaka wakafikia kwamba sasa wanaoana, na ndoa yenyewe ikafanyika hivyo hivyo kimiujiza miujiza, kukakosa kufuatiliwa utaratibu wa kisheria. Sasa mwisho wa siku tutaambia watu nini? Ukiangalia Qur'ani yenyewe ilivyozungumzia, ilivyo address issues kuhusiana na ndoa, perfect, very perfect, haikubakisha mpaka kumuonesha huyu mwanaume thamani ya yule mwanamke. Waashiruhunna bil ma'ruf, hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, anamwamrisha mwanamume tangamaneni nao, ishini nao hao wanawake kwa wema. Mpaka katika talaka Mwenyezi Mungu alivyo mwingi wa huruma anatuonyesha vile ambavyo tunafaa kuwawacha wanawake, kwamba kama na ikitokea ni kuwawacha, pia muwawache kwa wema, yani tuwachane kwa uzuri. Hii haipatikani mara nyingi katika society yetu. Haya, mmeachana vile mlivyoachana. Hapa Mwenyezi Mungu anamtaka huyu mwanamke aliyepewa talaka aishi mule mule nyumbani mwake under the same care, ili kuna vitu lazima vieleweke. Huyu mtu amekaa hapa, huyu sio kaka na dada, hawa ni mtu na mkewe. Kuna vitu walikuwa wakifanya hawa, kuna mahali walikuwa wakijifungia, wanaingia wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Jalla anataka mpaka kile ambacho kilikuwa kikifanyika kijulikane na tija yake. Ikawekwa muda haswa muhaddada kwamba wakae pale mpaka hicho kipindi kiishe, ndio ijulikane kama huyu mke kuna mimba alibeba maskini, na kama kuna hakubeba mimba, yale aliyokuwa ameyabeba mazagazaga ya huyu mwanaume mwingine yapate nafasi yaoshwe na system zake, atoke akienda kwa mume mwingine awe yuko safi, hana vijasho jasho ambavyo amevibeba kutoka kwa mume huyo alikuwa naye. Yaani utaratibu mzuri mtamu wa kisheria. Dini ya Uislamu ilivyokuwa na samaha, ilivyokuwa yani inajali relationships, mpaka inamfanya mwanamke akitoka kwa mumewe huyo ambaye amempa talaka atoke akiwa safi. Sasa huyu amefukuzwa, mwingine utasikia sijui ametoroka, anaanza kutafutwa, habari zinapigwa, simu zinapigwa, sijui watu wanakwenda vituo vya polisi. Yani alihepa kwa mume wake. Mbona wahepa?
Yule hanipendi mimi, kumtukana saa zote sijui nini, na mimi nilimwambia kwamba mimi sasa uko wapi? Niko kwetu. Na babake na mamake nao pia wakaridhika. Nini mbona unkuja? Yule mimi akiondoka inaisha shilingi 50 tu sijui nini. Chana naye, kaa, hayuko serious. Vijana wa siku hizi ndio hivyo, hawako serious. Mume wa hiyo nyumba, baba wa huyu msichana aliyerudi kwao, pia haioni kwamba ile ni shortcut ametumia. Unachukua mke wa mtu umweke nyumbani, kaa hapo, kama yukutaka atakuja aje atueleze maisha gani ambayo mimi mamako ungemlisha ugali na chumvi, ungekuwa hivi na afya nzuri. Ngoja aje atanikuta hapa. Sasa mambo kama haya hayamo katika mwongozo na mwelekezo. Dini ya Uislamu nzuri, kila kitu kikapangika vizuri, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu mume bora, sio bora mume, mume bora yule ambaye anamlisha mkewe kila anachokula yeye. Hiyo sasa tuseme huo ni mlango ambao hata sisi hatuwezi kufikiria kamwe. Tunachofikiria sisi, bora umeacha shilingi 50 za sukuma wiki na shilingi 30 za dagaa, atajipanga. Wewe ukifika kule town toka lunch, umefanya mipango yako, uenda kula samaki mzima peke yako na kipande cha ugali, pige na soda yako, pige na maji, halafu utoka na toothpick ukiteuka. Lakini ulichoacha nyumbani tofauti. Mume bora, Uislamu unamzungumzia yule ambaye anamlisha mkewe anachokula yeye, mpaka unamdescribe mume huyu. Uislamu unasema kwamba atakaa naye pale alipo yeye. Ndio sababu tumesema kwamba hii ni topic muhimu na inahitaji wasaa wa kuzungumziwa. Ndio sababu tumesema tu kwamba introduction ya kuonesha kwamba maisha ya ndoa si kitu cha kuzungumziwa tu dakika mbili tatu. Halafu kwa nini uende katika afisi za kadhi, unafika unapata pengine ni kesi mbili tatu, lakini ukiwa mitaani kuna vitu vingi vya ambavyo havipendezi vinavyofanyika na ni vya kindoa, lakini hakuna mahali mtu anasema mimi sasa mimi sijui mimi nitamwambia nani sasa. Mwenyewe anasema bwana naye pia hivyo amesinyika na mke wake, mbona ni nyumbani mapema? Fika nyumbani shida dhiki, mimi utaka nikifika tu nile mpande kitanda nilale. Kwa nini? Kwa sababu akifika mapema ile rabsha itakayokuwa hapo haitaridhisha. Kwa nini hivyo? Kwa sababu ima mmoja wao ama wote wawili hawajui maisha, hawajui thamani ya yale maisha walioko ndani yake. Maisha ya thamani sana. Wangejua ingekuwa huyu mume yuatafuta ile furaha ya mke wake kama vile anavyofanya bidii kuitafuta pepo. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wakati mume anajua thamani ya furaha ya mke wake, akifurahi yale maandalizi ambayo yeye atakuwa anayapokea pale nyumbani, inakuwa ni sababu yeye kurudi nyumbani mapema. Kwa sababu tuseme hakuna, wako wanawake ambao walijitolea katika kuleta furaha ya waume zao mpaka watu kule maskani wakawa hawamuoni huyu mtu amepotea. Sema yule bwana yule amekaliwa. Sio kukaliwa, haoni sababu ya kujishindisha nje kwenye mavumbi na baridi, na hali furaha iko nyumbani kwake. Akifika nyumbani kuna kila kitu, raha, yuko na mpumbazi, yuko na mtu wa kumzungumzisha, kumwondoa mawazo ya mkuto aliyokuwa nayo kule kazini. Sasa kutoka kazini yeye mbio mpaka ana fahari kusema bwana, mimi ukinikosa nyumbani jua niko msikitini. Ameilinganisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameiweka sawa sawa na nyumba yake. Kimkosa kwake, na kama hayuko kazini basi yuko msikitini.
Hana time ya kuharibu. Huyu ni yule ambaye alielewa thamani ya maisha ya ndoa na akachagua mwenza wa kimaisha kwa misingi bora ya kisheria, na huyu ndio anaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri na ya utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyataja maisha ya ndoa kwamba ni yenye utulivu, alimaanisha yale maisha ya ndoa ambayo mipango yake inatokana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna mwingiliano wa maisha ya ndoa ambayo yamefungamana na wazazi wasiojali future ya wajukuu zao, na kuna yale maisha, thamani ya maisha ya ndoa ya wazazi ambao wanazingatia future ya wajukuu wao. Kuna hapo kuna tofauti kubwa. Kuna mimi ningependa mjukuu wangu ambaye ametajwa jina langu aje future yake, aje ishi maisha bora kuliko haya yangu. Na kufikia hilo lengo ni kwamba mimi nihakikishe utulivu umepatikana katika nyumba inayolelewa yule somo yangu ambaye ni mtoto wa mwanangu wa kiume au mwanangu wa kike. Sasa ikiwa wazazi watashiriki hivyo, basi ndoa za vijana wao na wasichana wao zitakuwa nzuri. Lakini ile akikuzaba kofi mzabe kofi, wako hao aina hiyo ya wazazi nini ya kushika kiuno, ya kushika kiuno kama nani? Mimi nimeingia hapa kwa nyumba ya babako, nakaa hapa miaka 50. Babako hata kunisonya hajawahi kunisonya. Yeye kusonya kivipi? Wewe uliona nikifanya hivi? Yaani wako aina ya wakwe huyo sasa ni mkwe wa mtu, ni mkwe wa kijana. Kijana alioa msichana huyu mtu. Sasa huyu msichana amepata hofu kidogo, amekuja nyumbani. Hayo ndiyo mambo ambayo yanatoka kwenye kinywa cha mamake. Sasa niambie, utulivu kwenye nyumba ya kijana huyu utapatikana vipi? Kwa hivyo Uislamu kama Uislamu kama dini iliyo na mfumo iliyoteremshiwa kitabu cha Qur'an na ikatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuifasiri hiyo Qur'an kwa maneno na vitendo, ni dini iliyo salama, iliyo sahihi, iliyo tamu sana katika maisha ya ndoa. Na mwenye kuyafuata hayo maisha ya ndoa kama yalivyoelezewa, yalivyokuwa described katika Qur'an na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo anaishi katika maisha mazuri. Kwa hivyo unaposema kwamba rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, unayazingatia hayo kwamba hapa duniani maisha ni matamu ukiwa utayaenjoy chini ya kivuli cha Qur'an na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه، يا للوقاحة كيف تفعل ذاك؟ تجرؤ على فعل المعاصي قاصدا، تظن أن الله ليس يراك. يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت.
Naam, Sheikh kumekuwa na swali moja ambayo msikilizaji alikuwa anauliza, anasema kwamba kuzungumzia masuala ya watu kutalakiana na watu kuwa na watoto, alafu unapata kwamba kuna huyu mke ambaye ameenda katika ndoa nyingine na mtoto. Je, huyu mtoto amelelewa na baba ambaye si babake? Je, huyu mtoto kwa vipi anarithi pale ama inakuwaje?
Kuna masuala mengine ama ni hilo tu?
Na pia
Usiulize, naulize kama yako ndio ni gauge dakika za kujibu maswali.
Hii ni swali ambayo iliweza kutumwa.
Huu mlango wa kurithi ni mlango mwingine, na pia kuna stori ndefu ndani ya huu mlango.
Naam. Naam.
Na mlango wa urathi ndio mlango ambao hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alihofia kupotea kwa huo mlango. Kurithi, mtu huwezi kurithi pasipokuwa na haki yako. Mtu anarithi babake aliyemzaa, wacha huyu ambaye mamake ameolewa hapo, hata aliyezaliwa nje na huyu baba, sheria haimruhusu. Umeelewa?
Naam.
Huyu si amekuja na mamake?
Naam.
At least tumjua mamake huyu. Huyu baba, wacha kurithiwa na huyu ambaye alikuja na mamake, hata wake biological, mkaenda mkafanya utafiti, DNA ikafanywa, lakini kumbe alizaliwa nje ya ndoa. Unaelewa?
Naam.
Hawezi kurithi. Azaliwa mtu amefanana kabisa na mtu fulani, mwangalia, unajua huyu kabisa ni mtoto wa fulani, lakini ni mtoto wa nje ya ndoa. Huyu harithi kwa sababu si mtoto, sheria haimjui. Nimejibika swali ama bado?
Naam, unaweza kujibu.
Kwa hivyo mlango wa urathi ni mlango wa tatu. Yaani tunazungumzia ndoa, halafu kuzungumziwa talaka, halafu na kuja kuzungumziwa kuhusu kurithi. Huku kurithi kwanza nini? Na nini kinachorithiwa? Na ni kiasi gani? Na ni nani aliye na haki ya kurithi? Nani anaye haki ya kurithiwa? Ni nani hana haki ya kurithi? Kwa hivyo haya mambo mengi na yote ni muhimu. Kuna mpaka katika huko kurithi pia kuna na wasia. Kuna mtu hana haki ya kurithi, lakini anapewa haki ya kurithi kwa kalamu ambayo mtu aliandika, katika mali yangu yatima fulani nimemrithisha, nimehusia apewe 2.5% ama nusu ya mali yangu. Mtu hata anaweza kuhusia kwamba hii mali yangu mimi nikifa nimeandika iwe nimeweka wakfu wa msikiti fulani. Kwa hivyo nimejibu hilo swali kiufupi tu kwamba ikiwa mtu si babako, huna haki ya kumrithi. Unamrithi kama nani?
Katika jinsi anatumia jina yako.
Makosa pia. Yeye makosa mtu kutumia ID ni ulaghai, kwa sababu katika ud'uhum liabaihim, watu waitwe kwa majina ya baba zao, na kama hawana baba zao basi ni ndugu zetu katika dini. Ndivyo Qur'ani inazungumza. Na kuwasaidia si vibaya, si vibaya. Kwa mfano ni dharura, ikiingia katika mlango wa dharura kwamba ni wajibu asaidike, inakuwa sasa ile ni fardhu ain, kumlipia karo, kumlea, kumpa malezi haswa kama ya baba na mwanawe. Hiyo inakubalika katika Uislamu, na kadiri unavyomfanyia wema ndivyo unavyopata mema zaidi. Ni sawa hata ukimfanya yeye ni katika kwa namna nyingine kwamba awe ni mwanao wa kidini, itakuwa manufaa zaidi. Kadiri utakavyompa ilmu yenye manufaa, atakaponufaika na kuwanufaisha watu, wewe unapata manufaa zaidi. Kwa mfano, umemlea ukampa elimu na ujuzi, akapata ujuzi ambao utamsaidia kulea familia yake, atokee kuwa tajiri mkubwa mpaka kiasi cha kulipa zaka. Hangefikia ile yote ila ni kwa juhudi zako na pesa zako na wakati wako na nasaha zako na ukaribu wako kwake na courage uliompa. Kwa hivyo atakachofanya Wewe pia utakuwa unapata mafungu yako. Ndio pale Mtume swalla sallam akaitaja ile katika au ilmun yuntafa'u bihi, inaingia katika sadaqa jaria na kadhalika. Kwa hivyo ndio pale pale tunarudi pale pale kusema Uislamu ni dini tamu sana. Inakuwa ni aibu Muislamu kutatizika na ilhal yuko na mwongozo uliokuwa thabit, mwongozo ambao hauna kasoro yoyote, mwongozo ambao umetolewa na huyo aliyemuumba huyu mwanadamu. Kwa hivyo, kwa sababu mwongozo umetoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyemuumba mwanadamu, Allah anajua kasoro za huyu mwanadamu zote, ndio sababu akamletea mwongozo ambao utampa faraja katika maisha yake. Kwa hivyo mwana wa kambo harithi. Huo ndio ufupi wa jawabu yenyewe. Au baba wa kambo harithiwi. Mtu anarithi babake mzazi, na kipimo cha yote ni ndoa. Ile ndoa ndio inakamilisha kila kitu. Kwa hivyo tukumbuke pia sisi wenye kurusharusha na kutupatupa, hasatan kina baba ambao kazi yao ni kutupatupa watoto. Kutupatupa watoto ni mara mbili au tatu. Kuna mwenye kutupa watoto kwamba yeye hataki kuoa, na ukimwangalia mkweli hana zinaa, hazini, lakini ana mambo yake ambayo yeye huyafanya, akatupa watoto. Mwe si mzinifu kabisa, taki msalihina nini, hakuoa, au yuenda. Halafu kuna kutupatupa watoto, kuzazaa nje sana. Mtu anahesabiwa na watoto kadhaa kadhaa, anatupa watoto.
Naam.
Watu wakafikiri ni watoto wa yule mama, ha? Lakini wana baba zao. Sasa ole wetu, kwa sababu akhera kuna hisabu. Na pia tatu, mtu kutupa watoto ni ule umewazaa kweli kisheria ndani ya ndoa, lakini ndoa haikuwaka kwa mfano, na ikabidi waondoke na mama yao kwa hali ya kuhuzunisha na utata mwingi, halafu wewe ukajivua kabisa. Hasa inaonekana kumbe wewe wale watoto walikuwa sio lengo lako. Lengo lako lilikuwa ni huyu mama, muona pua yake nzuri, nywele zake nzuri, kimo chake kizuri, basi sasa ukaona utimize mahitaji yako kwake. Kwa hivyo wale watoto walikuwa ni matokeo. Na kutokea wazazi ambao ameoa mwanamke kama huyu akazaa naye watoto kadhaa, ndoa haikuwa, mtoto yule msichana akenda na watoto wake akapata tabu za malezi, na huyu yuko na pengine anafanya kazi na ana mbinu nyingi pia za kimaisha, anavaa yuko smart, lakini mtoto wake damu yake ako na mararu mararu, nguo za viraka, yeye anazo mpaka za anasa zake, lakini wale watoto hata ile manake at least one meal iwe imetoka kwa baba yao kono hakuna. Hutokea mambo kama haya. Kwa hivyo tunasema wale wetu pia sisi kina yahe ambao tunayo hiyo mitindo ya kutupatupa watoto mpaka mtoto anakwenda kulelewa mahali pana uwezo mpaka akajihisabu kuwa yeye ni mmoja katika wenye kurithi pale. Ha? Maanake akifungua macho yuamuona yule baba wa kambo ndio babake. Sasa huwa na huzuni huyu mtoto wakati yule baba yake wa kambo amekufa na watoto wa yule mzee wanakuja kurithi, wambague huyu, anajisikia kubaguliwa. Lakini sio kubaguliwa, haonewi, sio kudhulumiwa, si haki yake, ni haki yao. Sasa wale ndio wana right ya kuona kwamba wamgawanyie tu katika kile walichopata wao, wamgawanyie kitu at least upkeep ya maisha yake na kadhalika, ni hiari yao, ama kumsaidia huyu, lakini asiingie unyonge kwamba wale unaona mimi yule fulani na fulani, huyu mtu ambaye amekosa urathi yeye huichukulia kivingine. Ndio nasema hatusomi sisi, hatutaki kusoma Uislamu wetu. Akawatangaza hasa vibaya, akazungumza maneno ambayo sio mazuri. Umeona yule Yule bwana tulilelewa pamoja na babake, alafu mimi nilikuwa nikifanya kazi zaidi pale nyumbani kuliko wale. Unajua pale si kwetu bwana, yule baba alinilea tu, yule alikuwa babangu tu akunilea. Sikia Muhammad, mambo haya sasa.
Naam.
Kwa hivyo akasikia unyonge. Sasa mzee alipokufa walinitupa wale, sasa ndio hivyo. Wale sasa wakawa wanaogelea kwenye ule utajiri wa yule mzee marehemu, na huyu mwenzao yatairika. Sio kwa ubaya, ndio si haki yake, ni wale ndio wana haki, wana nafasi pia ya kumuondoa huyu ndugu yao huzuni, kwa sababu ni ndugu yao kimalezi na mama yake huyu amewalea hawa, kwa hivyo pia ni kaka zake kimalezi. Mama yao yule ndio aliochukua nafasi ya kumliwaza baba yao, kumpa utulivu mpaka hawa akapata malezi. Kwa hivyo wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. Fadhila si kitu cha kusahauliwa, lakini si lazima. Mungu amehusia katika baadhi ya mambo, sema msisahau fadhila mlizotendeana baina yenu. Mamake huyu kijana ndiye alikuwa sababu ya utulivu wa yule mzee, ndio hawa nao wakapata malezi mazuri. Na pia hawa watoto wenyewe wa yule bwana wamepata malezi ya huyu mama. Sasa vile vichuki vingi huwa mara nyingi huwa ni ibilisi ndio yuwa vipanda vile vichukichuki kwenye nyoyo za hawa watu. Ibilisi anaweza kuja kwenye fikra za hawa watoto akamwambia, unaona yule mama yenu wa kambo, yule alikuwa akiwatesa sana yule. Yule ndio alikuwa amemshikilia yule mzee, mkiomba pesa hampewi mpaka kwa ruhusa yake. Yule ndio hivi, mapambo mapambo tu haya. Kwa hivyo kila mwenye haki apewe haki yake, kila mwenye jukumu abebe majukumu yake. Watu Waislamu wafuate mafunzo sahihi ambayo ni muhimu watayapata ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalau wanawake wametupita daraja mpaka wao wana sura haswa ndani ya Qur'ani inaitwa Suratun Nisa. Lakini na ukiangalia Suratun Nisa imezungumza mengi mazuri kuhusu mwongozo wa wanawake na haki zao wanazostahili kufanyiwa na hali yao wanaotakana kuwafanyia wanaume, yamo katika Suratun Nisa. Lakini time iko wapi? Mpaka watu wakibumburushana majumbani hakimbii kwenda kuangalia msahafu. Mtu anafikiria njia gani atafanya, ata scroll simu yake apigie nani. Wacha mimi nitamwambia brother yangu, utaona wewe ni mke amwambia mumewe. Na kweli atakwenda kwa brother yake na atamwambia na atamchochea mpaka ule, yani amefikia hapo ya kufanya hivyo. Hata yeye pia huyo hakudharau. Akiongezewa hapo kwamba hata hiyo adharauliwa, chukua gari kwenda huko, zoa kila kitu, rudisha mtoto nyumbani, kaa hapa mimi nitakulea. Fikiri hivyo vijisenti vyake ndivyo zile ni change tu na maneno mengi. Kwa hivyo Allah atuongoze katika haki na atupendezeshe kuipenda Qur'an na kupenda Uislamu wetu ulivyo mzuri ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh, ni treat hiyo kama parting shot ama pengine uko na parting shot?
Leo tuseme leo alikuwa sio kipindi hakijaanza,
Naam.
liko tugusagusa kuonesha kwamba kuna umuhimu wa kuaddress hizi issues zilizoko katika majumba yetu zinazofungamana na talaka. Hivi ni vipindi ambavyo vinapaniwa kuzungumziwa kipana zaidi na kuletwa mpaka wenye kuhusika. Tuwe na kipindi kama hiki kiwe na watu ambao wanahusika kuzifanya hizi kesi, makadhi wetu wako waje watueleze ni issues gani ambazo wao mara nyingi wanakuwa wakizitatua katika maofisi yao. Kwa hiyo ni kipindi kipana sana, lakini kwa ufupi tu, tutamani Waislamu tutamani kusoma vitabu ni vingi sana. Ukigusia kwa mfano aya moja tu, Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Ingia katika tafsiri Zamakhshari amezungumza kivyake, tafsiri Ibn Abbas kuna maelezo yani, na yote maelezo haya si kwamba yanatofautiana, yanapanuana. Yani kuna shekh mwingine atakuwa amekwenda deep zaidi kuliko yule mwingine, kuna mwingine atakuwa amefafanua, ameweka na mifano mingi zaidi kuliko mwingine. Watu wamepitana katika ufasaha wa kuzifasiri hizi aya ambazo ziko ndani ya Qur'an. Lakini hakikatan mtu ambaye atakuwa anafuata mwongozo wa Kiislamu katika maisha ya ndoa, wallahi amefaulu, nyumba yake ina utulivu. Na ni kweli Mwenyezi Mungu alivyosema, hata wakiwa mafukara Mwenyezi Mungu atawatosheleza kwa fadhila zake. Hii aya ni kweli kabisa. Mtu ambaye ataoa atafanya ndoa yake chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, hata kama ni fukara, watakuwa na utulivu, watatosheka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatosheleza. Mwenyezi Mungu hasemi urongo. Lakini ikiwa wamejenga ndoa zao kwenye misingi ya maonyesho na fakhri na magharama makubwa makubwa, harusi ndovu, kujipiga kifua, akawa Mungu hayuko kwenye ndoa hii, basi hiyo ndoa ndio zile ndoa ambazo zinakuwa na mikosi na matafashi mengi, mpaka mtu anashindwa nini nini inafanyika. Mwenyezi Mungu anatupenda bwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala yutupenda, ndio sababu ametuletea mazuri matupu katika Uislamu. Ukimwona mtu yuabeheneka katika ndoa yake, hana utulivu, kwa sababu Qur'ani si mwongozo katika maisha yao. Ndio pale Mtume SAW sallam kama aya inavyozungumzia, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mwenyezi Mungu, watu wangu wameihama Qur'ani. Mtume atasema hivyo siku ya Kiyama kwamba watu wangu, umma wangu waliihama Qur'ani. Kuihama Qur'ani ni hivyo kwamba hatuisomi wala hatuifuati, hatuadapt yale maisha ya Qur'an. Mtume SAW sallam alipoulizwa Aisha radhiallahu anha kuhusu tabia ya Mtume SAW sallam, kwa kaifa kana khuluquhu, tabia zake zilikuwaje? Alisema kana khuluquhu alquran, sema tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Kwa Mtume SAW sallam maisha yake alikuwa anaitafsiri Qur'ani kwa vitendo, sio maneno peke yake, kwa vitendo. Qur'ani inaposema waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni, ishini nao, interaktini na wake zenu kwa wema. Hiyo Mtume SAW sallam anaifanya practical. Unapata yuko jikoni na mke wake wakisaidiana kukatakata vitu na kutengeneza, unampata yuko sitting room na mke wake, unampata yuko bedroom na mke wake, unampata. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam muamala wake na mtume na mke wake ni muamala mtamu sana. Ukiyasoma maisha ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maisha yalikuwa yamejaa furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuitafsiri Qur'ani kwa vitendo. Lakini sasa sisi tuna adapt maisha mengine ambayo fake. Tuna adapt sisi, maisha yetu mengi ni ya kuadapt. Mtu badala ya kwenda kumsoma Aisha radhiallahu anha katika historia, anakwenda kutazama movie za Kinigeria na mitindo ya mavazi, alafu anakuja kuapply yale katika nyumba yake. Mwingine anakwenda kuangalia soap opera za Kimexico vile walivyojibizana, na anakuja kushika kiuno, anajibizana hivyo mpaka style za kuzungumza na kurusha mikono nyumbani zinakuwa ni za kimaajabu maajabu. Wapi yale ule muamala Zile muamalat, interactions za kidini, za unyenyekevu, sauti za mapenzi na kubembelezana, kupembejana nyumbani, ziko wapi? Yule yule ambaye alikuwa yuwatoa mistari mizuri ya kumlainisha, asema ya kumtoa nyoka pangoni, huyo huyo ndio amebadilika simba mla nyama pale nyumbani. Pale zamani alikuwa akitaka, alikuwa amebembeleza. Sasa long time no see, uko wapi? Akimwita majina mazuri mazuri, sweetheart, lollipop, nini, alikuwa yomtaka, sio honey pie. Akijifanya amerukwa na usingizi, jana sikulala, imagine nimeamka saa usiku mimi nakukumbuka. Sasa uko naye hapa full time, miss hivyo hivyo, hata ukitoka umekwenda zako kazini, lakini at least unatuma ka message, darling I miss you. Ndio Uislamu. Yaani Uislamu unazungumzia ule ukaribu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala sema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mkioana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkafuata utaratibu wa kimungu, Allah subhanahu wa ta'ala anajaza katika nyoyo zenu mapenzi yaliyojaa mazoea. Mawaddatan ni yale mapenzi ya hali ya juu ambayo yamefunikwa na mazoea. Halafu wa rahma, huruma, kuhurumiana, yani kila mtu anamhurumia mwenzake. Hayo ndo maisha, raha. Sasa ile mtu alivyowacha Uislamu wake akafuata modern styles ambazo haziambatani na mafunzo ya Uislamu, hapo ndio alipotea, alipoteza steps. Kwa sababu kama ulitazama mwenzako akirushiwa mabag yake nje na viatu vikirushwa rushwa nje, nguo zikirushwa rushwa nje, anafukuzwa, nenda kwenu. Hivyo ndivyo ulivyoiona kule katika Nigerian movie. Halafu yule akakusanya mizigo yake akaweka pamoja, akaikalia, akalia, akalia. Hiyo ndio filamu ambayo mtu alipoteza muda akiangalia. Inamjenga nini katika mawazo yake? Haiwezi kumuonesha hiyo kwamba Aisha ndio role model wake. Lakini uonaje angekuwa anamsoma Aisha, angekuwa katika hali gani?
Naam, shukran jazakumullahu Sheikh, na tuomba Allah kujalie katika mizani yako ya hasanat, na natumai ya kwamba tutazidi kupata vipindi kama hizi ndani ya 107.2 Chaguo Bora.
Amin.
Tuseme rabbi zidna ilma warzuqna fahma, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها.